Kupunguzwa kwa faini ya makosa ya barabarani kwa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda kumeleta sura mpya na ya matumaini kwa vijana wao wanaojishughulisha na biashara hiyo ya bodaboda, huku wengi wao wakisema imewafurahisha kwa sababu ukiangalia na biashara yao kipato inachowaingizia, alafu faini ilikuwa inakatwa hapo muda ilikuwa ni nyingi tofauti na biashara yao kipato inachoingizia. Na hapa nilipo nipo jiji la Ilala, nitazungumza na baadhi yao, watatuambia wamelichukuliaje ili swala zima la kupunguzwa kwa faini hii.
Mimi naitwa Baby au Baby Town, ni mwendesha bodaboda hapa Ilala. Mimi nikizungumzia hilo swala naona kama limekuwa rahisi kwangu mimi kutokana tukichukulia labda ile hesabu ya bosi na hela ambayo itabaki, afu pia tukijumlishia na hiyo hela ya faini ilikuwa 30,000, itakuwa kidogo ikuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi naona tumepunguziwa faini 10,000, mambo ya hesabu ya bosi itaenda na mimi hela nyingine nitasave kidogo. Kwa hiyo fresh, big up kwa serikali.
Swala zuri alilongelea, umeona, kwa sababu linatuletea unafuu kwa sisi wengine utafutaji, umeona, lakini vile vile haiwezi ikatuletea unafuu kwamba sijui labda haitokuwa mizengwe barabarani, mizengwe ndio ile ile, umeona, kwa sababu kama sasa askari kasharudiwa hapo, mimi sasa hivi sina posho, umeona, lazima atakuja ataliza mikazo mbaya zaidi ya kukamatwa, na kwa ukamataji unakuwa unaendelea vile vile, umeona.
Nikiripoti kutoka Ilala, Dar es Salaam, ni mimi Husna Amiri, DSJ TV.